Hello, what's good mtazamaji wa nPoint. It's another time tunaonana hapa hapa ndani ya nPoint TZ kwa ajili ya kupeana zile habari na updates kibao, especially katika upande wa burudani. Guess what? Celebrity Profile kwa mara ya kwanza na episode ya kwanza inakujia katika simu yako kama unaangalia kupitia television, pia inakujia wewe mtazamaji wa nPoint. And guess what? Leo tunaye one and only chaguo la vijana. Huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini mimi nisiongee mengi sana. Studio leo tunaye Beda Andrew, atakwenda kuongea mambo mengi sana sana sana, especially yale mambo ya ndani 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 katika maisha yake, lakini pia tutapiga naye story mbili tatu katika career yake ya muziki inakuwaje kwaje, bila kusahau background, family na vitu kama hivyo hapo. So stay tuned, usitoke hapo ulipo. Kama bado hauja subscribe, please fanya kusubscribe, lakini pia weka alama ya kengele pale ili next time tunakuletea celebrity profile usije ukamiss vitu kama hivyo hapo. My name is VJ, kama nilivyokuambia, huyu hapa ni Beda Andrew. Mambo vipi?
Safi, habari?
Salama kabisa. Thank you for coming.
Nashukuru pia, sijui uko poa?
Unang'aa mtumishi, mkiwa watumishi ndo mnang'aa hivi.
Ah, kawaida, si unajua.
Mnawapa vishida vijana.
Hamna, that's pretty.
Yaani unajua unamwangalia hivi Beda Andrew afu mtoto wa kike yule like jamani.
Hamna, kawaida, kawaida, kawaida sana.
Aha. Unang'aa sana lakini hongera, lakini pia asante sana kwa kuja katika studio za nPoint.
Thank you so much, nashukuru, nimefurahi kuwa hapa sana she.
Umefurahi? Nimefurahi pia. Sasa tutakwenda kuongea mambo mengi sana, lakini cha zaidi ni mtazamaji anatamani kujua mambo mengi kuhusiana na maisha yako.
Okay.
Ukiachana na kwamba Beda Andrew ni mtumishi, kuna yale maisha ya pembeni ya utumishi.
Mm.
Sisi tumezoea kukuona kwenye television, maybe tumekuona kwenye kanisani kanisani hivi, lakini hatujajua reality ya maisha yako iko vipi na vipi.
Yeah, kwa kweli.
So tutapiga story mbili tatu, please be ready.
Ready I am.
Kwa kuanza na profile yako, unaitwa nani, full name?
Naitwa Beda Andrew, Beda Andrew Fabian ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watatu ya baba mmoja na mke mmoja.
Wow, hongera. Mtoto wa tatu, ungejua utakuwa last born. Okay, Beda Andrew, umri wako?
Well, na miaka 28 kasoro.
27 kwa hiyo.
Exactly.
Okay, huo ni wakati mzuri wa kuoa. Umeoa?
Ni swala la muda tu nasemaga, so nasubiri wakati sahihi wa mimi kuoa.
Kwa mchumba je?
Unajua iko hivi, swala la ndoa ni so sensitive.
Yeah.
Ukikosea, wazee wanasema kosea vyote lakini usikosee kuoa.
Usikosee kuoa na usikosee pia mke wa kuoa.
So exactly. Kwa hiyo mimi niko katika kipindi hicho cha kuwa makini kutafuta.
Aha.
So I believe
Kwa hiyo bado tuanze kusogea sogea hapo. Mchumba je?
chumba bado naangalia, wako wadada wazuri wengi, yani kuona hujui option ni ipi, lakini nabaki namuomba Mungu, naambia Mungu nionyeshe yule ambaye ulinipangia.
Ehe. Na vigezo vya mchumba sasa ni vipi?
Vigezo na, awe na akili timamu.
Ehe.
Awe na akili timamu. Kigezo namba moja, lakini ampende Mungu.
Yes. Namba moja.
Nimekosea. Kigezo namba moja, ampende Mungu. Kigezo namba mbili, awe na akili timamu. That's it.
Kwisha habari.
Kwisha habari.
Okay, umezaliwa wapi, like asili yako ni ipi?
Well, mimi nimezaliwa Dar es Salaam baba, hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini asili yangu mimi ni mtu wa Mtwara.
Ni town.
Mtwara. Mimi babangu Makonde, mamangu ni Makua, kwa ni mtu wa kusini. Naweza kusema hivyo.
Makonde mna vipaji?
Art, naweza kusema art kwa watu wa kusini ni kama imelala, wachongaji wengi wa vinyago, wachoraji. Kwa hiyo art kwa watu wa kusini
Imekaa vizuri sana.
imekaa vizuri sana. Najivunia kuwa mtu wa kusini.
Unamjua Harmonize?
Namfahamu wake.
Unamfuatilia?
Nasikia, nasikiliza, huwaga nasikia nyimbo zake.
At some point sini brand, ninasema ni blood yani.
Ni celebrity, kwa hiyo ni lazima usikie kwa sababu anafanya marketing kubwa, promotion kubwa, kwa hiyo kumsikia ni lazima yani.
Yeah. Ehe, na elimu yako?
Elimu yangu ni ya kidato cha sita, kidato cha sita Morogoro Sekondari. Hiyo ndio elimu yangu.
Kwa nini umedrop hapo kidato cha sita?
Kuna mambo mengi yalitokea nyuma actually, lakini naamini elimu haina mwisho, nakwambia. Tunaona wazee wengi wako mavyuoni huko wanasoma. Kwa hiyo you never know, pengine wakati ukifika nitaendelea, lakini kitu kikubwa ambacho nilikuwa na wish pia ni kuendelea kusoma, kwa sababu we all student for life, yani sisi wote ni wanafunzi siku hadi siku. Elimu nyingine ya mtaa bado naendelea kujifunza, bado niko katika chuo cha mtaa Street University ya, lakini taaluma ya kawaida nilidrop form 6 kwa sababu 1 2 3
Yeah. Yes. Ambazo hazielezeki.
Zinaelezeka pia.
Tuambie basi.
Nakumbuka nilidrop kwa sababu nilichaguliwa course fulani ambayo mimi sikuipenda. Chuo fulani kiko Arusha. Kwa hiyo kwa upande wangu sikuvutiwa na ile, na ndio kipindi ambacho ilitokea nafasi ya mimi kuingia rasmi kwenye muziki.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2016 kama sijasahau.
2016. Okay.
Kipindi hiko hiyo nafasi ndio ilitokea. Ilikuwa mashindano ya Gospel Star Search. Kwa hiyo kutokea pale nikaona kwa sababu kozi ile siipendi.
Oh.
Na of course wazazi wanasubiria kuona mimi nikiendelea na shule.
Alafu ukiendelea na shule.
Kwa hiyo ilibidi nikajichelewesha makusudi. Unajua ni akili za utoto. Kuna muda nakaa najutia, nasema kwani nilifanya ujinga ule?
Ningejua ningeendelea.
Huwaga siwashauri vijana wenzangu wafanye kama mimi nilivyofanya.
Okay.
La kwangu nilikuwa ni utoto. Lakini sijajua kwa Mungu ilikuwa ni nini, kwa sababu kutokea pale baada ya kuingia kwenye Gospel Star Search ndio ilikuwa ni kama nafasi yangu ya mimi kuanza
Yaani ndo ulikuwa mwanzo wa Beda Andrew duniani kujulikana
mwanzo wa Beda Andrew kwenye industry ya gospel.
ya gospel, okay? Kama sio uimbaji pia, na umesema kwamba ulikuwa unasoma, ndoto yako hasa ni ipi?
Ndoto yangu mimi tokea shule, unajua udogo dogo shule, mimi nilikuwa napenda sana ndege, nilikuwa napenda sana urubani. Kwa hiyo nikajitahidi nifaulu masomo yatakayonipelekea kwenda kusoma urubani.
Urubani.
Ya PGM nilitakaga nifaulu sana PGM, niende nifanye upilot.
Okay.
Lakini unajua funny thing ni kwamba elimu zetu za Kiafrika, yani kadri unavyozidi kupanda ndo machaguzi yanavyobadilika.
Yanazidi kubadilika.
Nilitamani kuwa rubani, nakuja unatamani kuwa nani, unatamani, mwisho wa siku
Unajikuta wewe ni mjasiriamali.
free delivery. Free delivery.
Yeah, so ulitamani kuwa rubani back then. Sasa hivi ikitokea umerudi shule, what will you go with?
Mimi nitaenda na muziki.
Muziki. Utaenda kusomea muziki.
Muziki kama taaluma, muziki kama, kwa sababu nataka nifanye zaidi hapa ninapofanya.
Wow. Unataka uwe mwalimu wa muziki? Ah, okay.
Pengine nifundishe, kwa sababu napenda kuona muziki ni wanasema muziki ni lugha ya dunia. It's a universal language.
Ah, okay.
Popote pale utakapoenda ukacommunicate na muziki, watu watakuelewa, watakusikiliza.
Watakuelewa. Okay.
Muziki umebeba hisia. Kwa hiyo natamani ni dig deep into music na nielewe hasa muziki wa dunia nzima.
Ah, okay.
Yeah.
So umekulia familia gani in general?
Nimekulia familia ya kitumishi. Mama yangu ni mama mchungaji, baba ni mchungaji. Kwa hiyo ni naweza kusema familia ya kanisani. Maisha,
Kwa hiyo na ni mtu wa kanisani.
a church kid, kwa hiyo wanaweza wakaniita.
Tungeshangaa kama umekulia familia ya kitumishi afu Beda Andrew umechepuka hivi.
Of course inawezekana kwa sababu mimi wazazi wangu mimi bahati nzuri hawakunibana. Hicho ndio kitu ambacho namshukuru Mungu, hawakunibana.
Okay.
Lakini mimi ule uhuru walioniachia ndio uliniwazisha sana hata mimi kwamba nafanya maamuzi yapi ili nisiwa discourage wao pia. Yeah. Kwa naweza kusema hivyo, wazazi wangu hawakunibana kama ambavyo naona watoto wengine wakiwa wanabana kulingana na imani za wazazi wao.
Wanakuwa wanabanwa, yes.
Kwa mimi kwa wazazi wangu ilikuwa ni free, niko huru, naweza kufanya lolote. Ila kadri unavyozidi kukua ndo naona nikifanya vitu vibaya nitawa discourage wazazi.
Okay.
Kwa hiyo kwa manufaa yangu personal, lakini pia kwa manufaa ya wazazi, sikutaka kuwa discourage.
Ah, okay.
Yeah.
Mtazamaji wa nPoint, bado tuko naye Beda Andrew Studio na anaendelea kutupa exclusive vitu kutoka kwake na katika maisha yake. Generally hiyo ilikuwa ni profile yake. Now we're moving into the next phase. Hii hapa ni lifestyle. Haya ni maswali ambayo kuna muda tunamwangalia mtu anasema natamani nifahamu kitu fulani kuhusiana na huyu mtu. So back to Beda. Kitu gani wewe kwako ni unakiogopa kuliko vitu vyote hapa maishani?
Mimi naogopa kukosea. Naogopa kukosea. Japo kukosea ndio kukosea ni sehemu ya maisha na ndio inatufanya tuzidi kusonga mbele. Tungekuwa tuko perfect, tusingeweza kuwa bora siku hadi tusingehitaji kujifunza if we were perfect.
Si kweli? Okay.
Kwa hiyo mimi kwangu kukosea naogopa kukosea, lakini ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo huwaga najiandaa sana.
Okay.
Sipendi kuwa perfectionist.
Perfectly.
Lakini kuna kahofu fulani kana kuja.
Wewe kanakuja kwamba Beda we piga kaza.
Uhalisia of course iko hivi, kwenye art kukosea ni sehemu ya art.
Yeah.
Lakini waga nakuwaga na hofu, ila ninapokosea kwenye makosa ndo inaonekanaga. Kuna makosa mengi nakuwaga nimeyafanya kwenye art yangu, lakini watu kwa kuwa wanajua hii ni sanaa, wanaweza wakadhani ni art, lakini kwangu yale Kuna muda yalikuwa ni makosa ambayo sikutakiwa kuyafanya.
Yeah. Yale ni makosa yale. Okay.
Kwa hiyo I fear mistakes, lakini ni sehemu ya kazi yangu.
Okay.
Kwa hiyo nalazimika nikikosea niendelee.
Okay. Uendelee mbele.
Yeah.
Kosa gani kubwa ambalo ushawahi kulifanya ukiliangalia you be like, ah, jamani hapa ilikuwaje?
Makosa mengi. Nakumbuka kosa ambayo niliwahi kulifanya wakati nashiriki, sio kubwa actually kusema, lakini moja kati ya makosa ambayo yalini discourage pia.
Makuu yale. Mhm.
Ilikuwa ni kwenye mashindano ya Gospel Star Search.
Mm.
Ilikuwa zamu yangu kupanda na kuimba.
Mhm.
Nilikuwa ni sehemu ya kushowcase kwamba nilikuwa na watu wengi walikuwa na expect, walikuwa na matumaini kwangu kwa kulingana na kile ambacho nilikionyesha before.
Mhm.
Sasa siku ya finali nakumbuka mziki unaanza, nikaimba nje ya key. Umeanza tena nikaimba tena nje ya key. Second. Baadaye ya tatu ndo nikapatia. Ilinikata sana ile siku. Na sitakuja kuisahau kwa sababu pengine ningekuwa moja kati ya tatu bora wa yale mashindano.
Wa yale mashindano
Yeah, kwa hiyo ni moja kati ya kosa ambalo ni makosa mengi nimekuwa nikikosea, na of course kwenye art nimekuwa nikikutana makosa mengi ambayo yananifanya sana nikikosea nikiangalia nyuma nijue najikosoa vipi ili nizidi kumove on.
ili uweze kuendelea mbele.
Nilifanya mistake moja, ilikuwa ni tamasha fulani kubwa sana iliandaliwa na media moja kubwa sana.
Oh.
Nimepanda on the stage na perform, back vocals wangu waka bahati mbaya, nahisi ni technical issues, wakawa hawapati feedback kwenye zile monitors, pengine wakawa wanaimba off keys.
Mhm.
Mimi naimba niko sawa, back vocals wako off key.
Back vocals sasa.
Of course ilini discourage pia kwa sababu baada ya kushuka pale watu wengi wali notice lile kosa.
Ah.
Kwa hiyo kwangu mimi ilinisumbua karibu mwezi mzima, nakuwa nakaa nawaza kwa nini nilifanya hivi, kwa nini nilifanya. Kwa hiyo ikanifundisha kwamba kabla sijafanya chochote inabidi ni take time ya kufanya maandalizi na kuhakikisha na kuwa sawa na timu nzima, kwa sababu si perform peke yangu, na perform na timu.
Fanya mazoezi na maandalizi. Okay.
Na kama ni timu inabidi to play as one.
Yeah.
Kila mmoja asicheze kivyake.
Mhm.
That's it.
Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye kitu kidogo huwa kinakuumiza sana. Yaani ni mtu wa kukaa na vitu.
Kama nikiweza kama kitu ambacho naona kilikuwa ndani ya uwezo wangu kudeliver, alafu sija kideliver vile, kinaniumiza sana.
Uh-huh. Yeah. Kinakuumiza, watamani hadi ujue.
No, siwezi kujiua, lakini inaniumiza kwamba kwa nini nimeshindwa kudeliver wakati ilikuwa ndani ya uwezo wangu.
Ufike huko. Aha. Ah, okay.
Yes.
So ikitokea kwamba una shida ile, mtu gani ambaye huwa unampigia haraka haraka au anakuja kichwani kwako haraka haraka?
Simu ya kwanza ni mbinguni, halo mbinguni.
Oh. Aha.
Lakini of course mama yangu,
Yeah.
niko so attached na mama.
So your mommy boy.
Of course iko watoto wa kiume kwa mama zao.
Kwa mama zao. Yeah. Kuna ile upendo wanakuwaga nao.
Lakini pia kwa baba pia.
Mhm.
Ila mara nyingi sana simu ya kwanza nakuwa kwa mama.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu huyo huyo pia ambaye ukiwa na furaha sana umepata zile exciting news, unampigia yeye.
Waga na share pia, lakini waga napenda pia kushare na marafiki zangu wa karibu.
Marafiki, mimi I need that person ambaye ikitokea tu Beda umeshinda milioni 500. The first call. Ah, mpaka umfikirie.
Unajua mimi sinaga kusema this is the best friend. Yaani, lakini na marafiki wengi.
Yeah. Una marafiki wengi.
Na wengi kwa sababu nimeishi na marafiki. Nimekwambia awali kwamba wazazi wangu mimi hawakunibana. Kwa hiyo nimekuwa nimeishi na huyu na marafiki wengi, na mtu anaitwa Nsajigwa Mordekai, na mtu anaitwa Suleiman Wilson. Ni marafiki zangu ambao na si mmoja nawapigia tunaongea hivyo.
Mm.
Kuna mtu anaitwa, namuitaga mjomba, anaitwa Baby Chokara, rafiki yangu mmoja ambaye pia ni watu wangu wa karibu. Na manager wangu pia ambaye ananisimamia anaitwa Alamarsius.
Ah, okay.
Ni watu ambao na kama na kitu na share nao.
Like kama una kitu unashare nao.
Yes, ni watu wa karibu kwangu.
Ah, okay.
Lakini siwezi kusema mimi ni hakimi, lakini mama ni mtu ambaye na share naye.
Hakimi on this one.
Yeah.
Tumeshajua umesimama upande gani bwana.
Of course, of course.
Sasa Beda, mimi nasikiliza gospel lakini pia vile vile nasikiliza Bongo Flava. Na wewe pia unasikilizaga? Hebu nipe list ya wasanii wako wale pendwa katika gospel kwanza.
Nasikiliza. Katika gospel.
Yeah.
Katika gospel worldwide ama Tanzania peke yake?
Twende worldwide.
Worldwide.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Kirk Franklin.
Mhm. Franklin.
Nampenda sana kwa sababu ana energy on the stage, uandishi wake ni bora.
Mhm.
Namkubali sana. Na uwaga najifunza sana nikiwa namwangalia.
Yeah, na kama sikosei tuliongea pia ukasema kwamba huyo ndo role model wako.
Ni role model wangu sana kwa sababu
Kwa nini asiwe mbongo?
unajua Wabongo wapo naojifunza, kwa sababu kwenye kujifunza mimi sija base sana kwa mtu mmoja.
Mmoja, okay.
Waga naangalia wengi kwa sababu kila mmoja ana kitu chake tofauti. Kwa hiyo namtazama Kirk Franklin kama ni moja kati ya watu waliofanikiwa sana kwenye career yao na watu ambao wanajua wanachokifanya. Kila wanachokifanya wanakifanya kwa makusudi. Yaani kila anachokifanya anakifanya kwa makusudi, hafanyi kwa bahati mbaya.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yule najifunza sana kwake.
So what's number 2?
Number 2, Africa kuna mtu anaitwa Tim Godfrey. Tim Godfrey kwa sababu ya energy pia, uwezo wake wa kumobilize team yake, uwezo wake wa kuconduct team yake na kufanya, uwezo wake wa kuperform pia, ile art aliyokuwa nayo, najifunza sana.
Okay. Na nakuona umetoka upande wa kuimba, sasa hivi uko more into performer, yani unataka uje kuwa performer fulani hivi.
Of course kuimba na kuperform, it's an art bado.
Okay.
Yeah.
Aha, sasa twende na namba 3.
Namba 3 kwa Tanzania. Kwa Tanzania watu wengi najifunza. Kuna mtu anaitwa Ambwene Mwasongwe. Ambwene nampenda kwa sababu ya uandishi wake pia, knowledge yake pia kwa anachokifanya. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mtu ambaye nikimsikilizaga nasemaga okay, huyu ni mwenyewe, ni kaka.
Yes, huyu ni mwenyewe. Niliona pia umefanya cover ya nyimbo yake.
Yeah, huaga napenda sana.
Cover
Na uandishi wake mimi ndo huaga unaniwazisha kila siku.
ndo uandishi wako.
Na huaga nawaza kila siku anaandikaje? Na of course peni yake ni moja kati ya peni bora sana mimi nasemaga katika waandishi Tanzania.
Okay. Okay.
Ana go beyond fikra za kawaida. Kwa hiyo mimi huaga na enjoy sana nikimsikiliza, na ana wisdom kubwa sana kwa word of God into music.
Okay. Sasa tutoke kwenye gospel, nipe top 3 ya wasanii wako Bongo Flava.
Top 3 wasanii wangu wa Bongo Flava.
Yeah.
Hey.
Ukimsikia nani you be like, yeah. Jamaa.
Bongo Flava, oh, yes, hapa nani tuseme?
Ah.
Yeah.
Mtumishi, mtumishi. Au sikilizi kabisa.
Nasikiliza nasikia.
Ah.
Unajua kuna tofauti kati ya kusikiliza na kusikia.
Unasikia, kusikiliza na kusikia. Yes, I know, I know.
Wengi nawasikia. Kwa hiyo kusema my favorite itakuwa ni uongo kwa sababu sisikilizi, ila huaga nasikia.
Lakini kuna wale wasanii ambao unaweza ukawafahamu outside the box, yani tofauti na kusikia nyimbo zake, tofauti na Nusha sikia Diamond Platnumz sana, umemsikia Alikiba sana, umemsikia sijui nani sana. Sasa give me the list. Hata sauti tu.
Kuna wanafanya vizuri. Kuna Barnaba napenda kwa sababu he can play guitar.
Yeah. Na uandishi wake pia.
Uandishi pia.
Aha.
Kuna kijana anaitwa Mbosso, uandishi wake pia, uwezo wake wa kuandika Kiswahili chake,
Uwezo wa kucheza na mind za wasikilizaji wake.
mind za wasikilizaji wake.
Ehe.
Ana craft moja nzuri sana katika uandishi.
Oh.
Kuna Nandy.
Ooh, African Princess.
Kuna Nandy, penda sauti yake, the way anavyoimba.
Ehe. Wow.
Yeah.
Nandy pia anafanya gospel. Ushawahi kufikiria kufanya naye collaboration?
Actually, ni moja kati ya watu ambao nimeweka katika plan, so I'm looking forward to work with her.
Wow. So, watu wageni wengine ambao umeweka katika plan yako ya kufanya na collaboration?
Nahisi ni huyo.
Ni huyo tu?
Yeah.
Ah, okay. Sawa, tunamalizia malizia hapo katika kashikashi za maisha zile za kila siku zile. Kuna kitu fulani hivi cha sirini ushawahi kukifanyaga ambacho kikitoka mbele za watu unasema mm, mm, mm. Sasa nikaruhusu hiki kitu. Ni kitu gani hicho ambacho kishawahi kukukuta maybe au umeshawahi kukifanya kitu cha aibu sasa?
Kitu cha aibu ambacho kishawahi kunikuta nikakifanya nikasema mbele za watu.
Yaani kile ambacho hata ukikumbuka saa hizi bado unaona aibu. Hey, tupumue kwanza.
Ngoja tu load hapo.
Aha.
Tu load hapo maana see. Nakumbuka. Okay. Nakumbuka nilipigiwa simu, if I'm not mistaken.
Yeah.
Nilipigiwa simu. Alafu yule alinipigia simu ni rafiki yangu actually.
Yes.
So alivyonipigia simu nilikuwa na rafiki yangu mwingine. Kanipigia simu kabla hajakata nikawa namsema kwa rafiki yangu mwingine. Kumbe akawa anasikia.
Dang. Ah.
Yani ili mimi sema kwa sababu ni rafiki yangu, kwa hiyo tunaelewana, haikutusumbua.
Okay. Ni rafiki, kwa ni marafiki. Ila ni aibu.
Ni aibu actually kwa sababu umepigiwa simu then haijakatika vizuri. So unajua smartphone hizi haijakatika vizuri, umeweka
Yeah. Umechukua simu nyingine, unaanza
unaanza ku bana huyu ana nini, kumbe simu haijakata. Ninishambulia.
Bwana, hiyo scenario nilishawahi kuisikiaga, lakini sana sana kwa wapenzi, kwamba mwanamke amekata simu kuongea na mpenzi wake, alafu akaanza kusema mpenzi wake kwa marafiki zake, ananisumbua mimi.
Basi. Huyu vipi? Anasema unaona sifanye hivyo, kwani makini.
Kwa hiyo namwambia mtazamaji awe makini.
Makini asifanye hivyo.
Haya, poa, tunamalizana na lifestyle yako kwa ufupi. Ukiwa kwenye stage, wewe ni mtu aina gani?
Nikiwa kwenye stage ni mtu wa napenda kuimba. Ni mtu ambaye kama nilivyokuambia awali, napenda mimi ni Mwafrika zaidi na art yangu ime base into African rhythm, African craft.
Yes.
Kwa hiyo napenda nikiwa naimba watu wasikie kile ninachokiimba, waweze ku define sound ninayo. Kuona kuwaga makini sana kwenye kuimba kwa energy, wanisikie. Lakini kitu kimoja kikubwa sana ni mtu ambaye apart from ministry actually, kwa sababu ndio nafanya huduma, I like to perform the art ikawa presentable vizuri.
Okay.
Mimi ndo mtu wa aina hiyo. Napenda kuwasilisha kile ambacho nimejiandaa nacho 100%.
Okay.
Ndio maana nilikwambia nilivyokoseaga, back vocals wangu walivyonizingua, kwa sababu pengine ni swala technical ilinisumbua sana. Baadaye nikaelewa kwamba next time nikiwa naenda kuperform, nikiwa naenda kuhudumu pia natakiwa niwe makini na technical issues yasinitokee yaliyonitokea.
Okay.
Sababu sikuwa blame kwa nini walifanya vile, kwa sababu naelewa some technical issues zikitokea, kuna makosa, yani vitu vikienda vibaya pale mbele kuna makosa yatajitokeza, hakuna wa kulaumiwa.
Yeah.
Kwa
Tena especially mkiwa mnafanya kazi kama tena. Okay.
hiyo mimi ni mtu ambaye napenda kila kitu kiwe sawa, ni deliver kile ambacho nilikipokea na napaswa kukideliver. Huyo ndo mimi.
Okay, sasa tukimalizia na upande wa muziki. Sasa una jumla ya nyimbo ngapi?
Na nyimbo zipo nyingi, ila zilizokuwa zimetoka za kwangu mwenyewe ni 13.
Released, yeah. Which one is your favorite?
A lot is my favorite, but kikubwa ni naupenda Nguvu za Mungu. Naupenda Nguvu za Mungu.
Ile ndo favorite yako mwaka juzi, right?
Na mwaka juzi Nguvu za Mungu, na kuna huu mpya unaitwa Daima Milele.
Ule daima afu umetoka kwenye uhalisia wa Beda ninayemjua mimi, kaenda kwenye vitu fulani hivi.
Yani nyimbo ambao ni Uafrika. No, mi bado base yangu bado ni Afrika.
Bado unarudi kwenye Afrika.
Kwa sababu naamini Afrika ndo source ya vitu vingi imetokea Afrika.
Ah, okay.
Mziki pia asili yake ni Afrika.
Ni Afrika.
Kwa hiyo Daima Milele ni rumba, nimefanya fusion ya rumba, ndo nikadeliver vile. Ndio maana wengi wamesikia tofauti na vile ambavyo walinizoea.
Wamesikia tofauti na ambavyo ulikuwa unaimbaga siku zote. Na katika hizo nyimbo zako 13, ipi nyimbo ina historia fulani hivi?
Mbali sana.
Mbali sana.
Yeah.
Historia yake?
Historia yake ilikuwa ni wimbo ambao baada ya kufanya Gospel Star Search 2016 nikaanza ku release nyimbo zangu as a solo artist.
Yeah.
Nimeacha shule actually na nimewaaminisha wazazi kwamba nitafanya mziki.
Kwamba nitafanya muziki na ninauweza.
Kitu ambacho sikukijua vile nilivyokuwa natazama nje kwamba nina talent, nikiingia tu nitasikika, nitakubalika, ilikuwa ni uongo wa kifikra.
Oh. Oh, mambo tofauti kwa ground.
Ni uongo wa kifikra tofauti na uhalisia.
Yeah.
Wanasema usijaji wachezaji ukiwa nje ya uwanja, ingia ndani ya uwanja then uwe sehemu ya wale, then ndo ujaji vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ilinichosha kwamba 3 good years naimba hamna matokeo ya kile ninachokiimba.
Ulichokiimba.
Najiona naweza kuimba, lakini expectations zangu zilikuwa kubwa.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ngoja nifanye wimbo wa mwisho ili sio nione, ilikuwa ngoja nifanye wimbo wa mwisho then niachane na haya mambo, niende niseme ni ujinga tu hichi ninachokifanya, sioni kikileta matokeo, niende Niwaambie wazazi, naombeni mnisamee, mimi nataka nirudi shule nikaendelea na mambo mengine, nione kwa upande mwingine utakuwaje.
Ili nione. Oh. Okay. Nirudi shule.
Kwa hiyo ilikuwa ndio kawa nikaandika Mbali Sana.
Kwa hiyo ilifikia stage.
Idea Mbali Sana imekuja, it's a Thanksgiving.
Oh.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kutokea kwenye Mbali Sana. Ila funny thing ni kwamba baada ya kurelease Mbali Sana ndio ukawa wimbo uliosikika, wanasema hit song kwa upande wangu mimi.
Oh, yeah.
Sasa ingawa Mungu aliniambia bado nakuhitaji, hebu rudi huku kwanza unitumikie.
Hebu rudi huku nitumikie. Yeah.
Kwa hiyo from there ndo Beda akaanza kusikika. Lakini kikubwa ambacho napendaga niwaambie hata ndio maana nasema siwashauri watu waache shule, lakini vijana, kwa sababu wengi huwaga wananiangaliaga mimi kama mfano, na sababu aliacha shule na mimi ngoja ni, no, don't do that.
Ngoja niache shule.
Talent is never enough. Kipaji peke yake hakitoshi.
Yeah.
Kuna vitu vingi zaidi ya vipaji kinachohitajika ili mtu awe bora. Kwa ndo napenda kuambia hivyo. So make sure unakuwa bora kwenye vitu vingine zaidi, usiangalie kipaji peke yake. Kipaji peke yake. Watu wengi they are so talented but still wako mtaani tu, hawajafika kule ambapo.
Wako mtaani, yeah. Hawajui namna ya kufanya talent zao.
Kwa hiyo hiyo imedhihirisha kwamba kipaji peke yake hakitoshi. Yeah.
Huo ni ujumbe ambao naamini mtazamaji tayari amepata. Sasa tukiwa tunamalizana na Beda Andrew, umesema kwamba Mbali Sana ndo nyimbo ambayo ina historia kidogo.
Ina historia.
Which is your favorite part? Utuimbie kidogo.
Nalikuwa sijiwezi, unyonge ulinielemea, sikuwa na tumaini la mbele kuendelea, imani ilififia, sikuona kabisa kama moja ya nyenzo ilotikisika, nalikosa tabasamu usoni, hey, tegemeo sikuona maishani, maishani.
Maishani. Inabidi niwe back vocal wako siku moja.
Exactly.
By the way, that's my favorite song. Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Thank you so much, Pia.
Thank you. Unajua nilikuja kuangalia clip, nilimwona actually Lulu. Nikasema yes, this is the song. Nataka nimfahamu huyu mwimbaji. By then hujui Beda Andrew ni nani, lakini umeona anaimba. Mbona ina relate na maisha. Anyway, big up sana, big up sana, hongera sana.
Thank you so much. God is great. God is great.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee kukuona sana katika ministry.
Yeah, muendelee kuniona sana katika ministry, muendelee kuniona sana katika mziki kama mziki. So tutaendelea kushare good news as long as Mungu anatupa, sisi tutakuwa tuna deliver.
Okay. We'll be waiting. Yeah.
Yeah.
Okay, mtazamaji, huyo alikuwa ni Beda Andrew na tumemsikia akizungumza mengi sana katika upande wa profile yake, upande wa muziki, lakini pia upande wa lifestyle. Mimi nadhani ni itakuwa siku nyingine tena tutakuja kumwalika hapa hapa tukiwa na bigger studio kwa ajili ya kutupa vile vitu ambavyo Beda Andrew atazidi kuviendelea kuvifanya katika maisha yake ya kawaida, lakini katika ministry. My name is VJ. Mimi sina la ziada, niendelee tu kukushukuru wewe ambaye ulikaa na sisi kuanzia mwanzo tunaanza mpaka hapa tulipofikia. Npoint haina la ziada, cha kukusihi tu ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufollow katika mitandao yote ya kijamii. Ila kama bado haujawahi kumsikia Beda Andrew, haujui nyimbo zake, unapenda gospel, please nenda YouTube, search Beda Andrew, search nyimbo zake, ingia Instagram, utamwona my guy yuko pale. Chaguo la wengi, chaguo la vijana. Till next time, bye bye.